Hali ya ukame katika kaunti ya Wajir kaskazini mashariki mwa Kenya inaendelea kuzorota huku mamia mifugo ikifariki na wenyeji wakihama makwao kutokana na hali hiyo. Kulingana na ripoti ya mamlaka inayoshughulikia ukame nchini ambayo ilitolewa mwezi Agosti mwaka huu, eneo bunge la Wajir Kusini ndio lililoathirika zaidi. Mashirima Kapombe anaarifu.
Ni vumbi linaloachwa nyuma na mifugo na binadamu katika kaunti ya Wajir, wenyeji ambao baadhi yao ni wafugaji wakilazimika kustahimili jua kali katika safari ya kutafuta maji na lishe kwao na mifugo wao.
Hakuna maji huko, kutoka maili 30 hakuna maji, na mbuzi sasa hii anashinda kufika mahali mbali. Sasa wanaleta karibu karibu karibu, kwa sababu hakuna huko nini, nyasi mzuri hakuna.
Kulingana na ripoti ya mamlaka inayosimamia ukame nchini, eneo bunge la Wajir Kusini ndio lililoathirika zaidi na kiangazi. Madarasani, wanafunzi pia wamepungua kutokana na familia zao kuhamahama.
The enrollment was formerly 250 and now it has gone to almost 180.
Mbunge wa Wajir Kusini sasa ametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti hiyo kuweka mikakati kabambe kuzuia maafa yanayotokana na ukame na vita vinavyosababishwa na kung'ang'aniwa kwa rasilimali chache zilizopo.
From the estimates villages we have collected, is almost half of the entire constituency, which is half of 133,000. That means almost 60,000 population are almost affected.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Karu, Hare, Ajof na Harakotkot. Shirika la utabiri wa hali ya anga limetangaza kuwa hali hii itaendelea hadi mwezi Novemba. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.